Malezi ni nini? Malezi ni uangalizi, utunzaji na ukuzaji wa mtoto katika nyanja mbalimbali za maisha ili kumwezesha mtoto kujipambanua, kujielewa na pia kuwa na uwezo wa kujitegemea kama mtu kamili. Ninapoongelea nyanja mbalimbali katika maisha ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba maisha yake ya kiroho, maisha ya kimwili, kiakili, kielimu, mahusiano yake na jamii, kihisia na kiafya. Jukumu la malezi kwanza kabisa ni la mzazi mwenyewe kabla ya mtu mwingine yeyote yule. Lakini changamoto ninayoiona sasa ni kwamba malezi tumeachia watu wengine. Kwa mfano, tumeachia wasaidizi wetu wa nyumbani, tumeachia walimu na wakati mwingine tumeachia watu ambao hatuwafahamu. Hii changamoto ni kubwa sana katika jamii tulionayo sasa. Na changamoto nyingine tulionayo katika malezi kwa nyakati hizi ni kuachia malezi kwenye TV, cartoons, muda mwingi kwenye simu ama magemu haya video, ndo muda mwingi mtoto anatumia huko. Lakini tumesahau kwamba malezi ni ya mzazi mwenyewe binafsi kabla ya mtu mwingine yeyote kabisa. Swali moja nataka tujiulize, ni aina gani ya mtu ambao unataka kuacha hapo baadaye baada yako? Ama ni aina gani ya mtu ambao unatamani kuona unapokuwa umezeeka? Nadhani hakuna mzazi ambaye angependa kuona ameacha nyuma yake uzao ambao haueleweki, au uzao ambao hauna mwelekeo katika maisha, au uzao ambao ni mzigo kwake mwenyewe. Malezi ni kama mbegu. Chochote mtu apandacho ndicho anakachovuna. Na mara zote tumetamani kuvuna vitu vizuri, lakini tumesahau kupanda vitu vizuri. Na kanuni ni kwamba huwezi ukavuna kitu kizuri ikiwa kwamba umepanda mbegu mbaya. Ndivyo hivyo na malezi yalivyo. Panda mbegu njema, vuna matunda mema. Tufanye nini basi kwa malezi ya nyakati hizi tulizo nazo? Kama mzazi, najua kweli tuko busy sana na kutafuta maisha na kutafuta pesa yamkini kwa ajili ya vizazi vyetu. Lakini umejiuliza, hizo pesa unazozitafuta ama huo uwekezaji wa mali ambazo unautafuta sasa, utauacha kwa mtu wa namna gani? Ni uzao gani ambao utauacha nyuma yako? Je, hizo pesa utafurahia kuacha kwa kizazi ambacho kimeharibika ama ni kizazi ambacho kiko bora? Basi sasa ni wakati wa kuanza kutengeneza na uzao wako.